Kwa nafasi yenu kwa mbio za ligi kuu, mnaiona nafasi ya kutetea ubingwa wenu?
Malengo yetu tangu msimu huu unaanza ni kuhakikisha taji hili ambalo mpaka muda huu liko makao makuu ya mataji Tanzania Jangwani linaendelea kusalia Jangwani, na hatuna hofu kwamba hilo litaenda kutimia msimu utakapokuwa umetamati mwishoni mwa msimu huu, na tunaamini tuna kikosi ambacho kina uwezo wa kuhakikisha hilo linakwenda kutimia. Wenzetu wametutangulia alama 3, lakini hatuna shaka tunakwenda kukutana nao tarehe 3. Tunaanzia hapo kuzishusha hizo alama 3, na safari sasa ya kwenda kulizuia kombe letu lisiondoke Jangwani itakuwa imekamilika. Kwa hiyo tunapokwenda mchezo wa dabi, wananchi wajitokeze kwa wingi.
Pengine matokeo haya ya leo, ushindi huu unaashiria kitu gani kuelekea mchezo ujao dhidi ya watani zenu?
Siku zote tumekuwa tuhakikisha tunacheza mchezo tunapata ushindi, sio tu kwamba leo kwamba tunaashiria chochote. Hata hiyo tarehe 5 sisi hapa na tutaibuka na ushindi. Ndio maana nawaita wananchi popote walipo hakikisha tarehe 5 wanakuja kwa wingi, tushangilie kwa pamoja ushindi. Lakini kiujumla wachezaji wetu, walimu pamoja na technical bench nzima wamejiandaa pamoja na sisi viongozi kuhakikisha burudani ambayo imeonekana leo hapa uwanja wa Taifa itaendelea kupatikana kwa wingi, na tunaanza tena tarehe 5 kwenye mchezo wetu wa dabi.
Makamu, katika mchezo dhidi ya Azam ilikuwa kama Aziz Ki Day, anafunga hat-trick, performance nzuri. Leo dhidi ya Singida Fountain Gate, Max Nzengeli anafunga goli 2, performance nzuri. Hii inaashiria nini kwenye usajili wa Young Africans, lakini pia inaashiria nini kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Kwanza niwapongeze wachezaji wetu kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja naye anachagua siku yake mwenyewe. Tulianza kuwachagulia, sasa kila mmoja anachagua mwenyewe siku yake. Kwa hiyo ni jambo zuri na kubwa, lakini kiujumla ni kuonesha kwamba kikosi chetu hakina reliance ya mtu mmoja, na ni kikosi ambacho yoyote ambaye anapewa nafasi anaweza kutupatia alama 3, na ndio maana tumekuwa tuna wafungaji wengi. Ukiangalia msimamo ule wa wachezaji wanaoongoza kwa magoli, nadhani sisi ndio tuna wachezaji wengi kuliko timu yoyote katika ule msimamo, na kinathibitishwa na kudhihirika katika haya ambayo tunayaona yanatokea uwanjani kutokana na wachezaji wetu kufunga zaidi ya goli moja katika michezo ambayo wanakuwa wanafanikiwa kufunga.
Makamu, mchezo wenu dhidi ya Simba ni tofauti na pointi 3. Mtaposhinda itafanya muwe sawa, lakini mtakuwa juu kwa mabao. Nadhani mechi itaenda kuwa ngumu kwa kiasi gani kwa upande wenu na kwa upande pia wa mpinzani wako?
No, mechi ya dabi siku zote ina mambo yake. Haina kwamba fulani ni mkali fulani ni mbovu. Dabi inakuwa na heshima yake ya kipekee. Hatuichukulii kwa urahisi wowote mechi hiyo, tunaipa heshima yake kama inavyotakiwa kupewa ya heshima ya dabi. Lakini tunajijua tulivyojiandaa, tunajua kikosi chetu uwezo wake, lakini walimu wetu wanataka kuwapa zawadi wanachama wetu kutokana na yale ambayo yalitokea Tanga, kukosa ushindi dhidi ya watani wetu. Sasa tunataka kuja kutoa zawadi kwa wanachama wetu tukiwa nyumbani hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa kuhakikisha matokeo yanakuwa mazuri tutakapocheza na mtani wetu tarehe 5 ya mwezi ujao.
Makamu, ukitazama wachezaji wenu namna ambavyo wanacheza uwanjani, ukiacha tu kazi ya mwalimu, unaona kabisa huku pia nje ya uwanja kazi ya viongozi mmekwisha kuimaliza. Pengine ni kitu gani ambacho mnakuwa mnawaambia wachezaji wenu kuelekea mechi hizi?
Wachezaji wetu wanajua jukumu lao, wanajua majukumu yao kwa ujumla. Walimu wetu wanajua nini wakifanye. Yanga ni taasisi kubwa sana, ina mashabiki wengi sana. Wanaelewa sio tu viongozi, lakini mashabiki wanahitaji kitu gani, na ndio maana wanahakikisha katika kila siku tunakutana na timu yoyote hapa, iwe hapa uwanja wa Taifa ama popote, wanatupa burudani viongozi wao, wanawapa burudani wanachama na mashabiki wao. Lakini kikubwa ni kuhakikisha tunaendelea kuondoka na alama 3 tuweze kulitetea taji letu hili.
Wape neno wa mashabiki wa Young Africans wote ambao wanakutazama.
Mimi nawaita tena kwa wingi tarehe 5 wajitokeze bila ya woga, bila ya hofu. Tunakuja kutimiza jambo ambalo litamuondosha mwananchi hapa na furaha kwa kila ambaye atasogea siku hiyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Asante sana.
Asanteni.